Na kukutanika na kujumuika pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba raia wanaenjoy haki zao ambazo kimsingi zipo kikatiba. Sasa ukiangalia tafsiri ya mtetezi wa haki za binadamu, ukiangalia tafsiri ya mtetezi wa haki za binadamu ni nani katika Azimio la Watetezi wa Haki za Binadamu la mwaka 1998, tafsiri ya mtetezi wa haki za binadamu sio lazima iwe NGO. Sawa? Tanzania kuna uhuru wa kusajili NGO, kuna uhuru wa kusajili CBO, kuna uhuru wa kusajili asasi za kiraia, vyama vya kijamii na vitu kama hivyo. Na nikasema kwamba ibara ya 20 inatoa huo uhuru. Lakini ukiangalia tafsiri ya nani ni mtetezi wa haki za binadamu kupitia Azimio la Watetezi wa Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa la mwaka 1998, mtetezi wa haki za binadamu sio lazima awe NGO. Mtetezi wa haki za binadamu ni mtu yoyote mmoja au akijumuika na wengine. Sawa? Ni mtu yoyote mmoja au akijumuika na wengine ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanatetea na wanalinda haki za binadamu bila kutumia njia za ghasia. Mtetezi wa haki za binadamu anaweza akawa ni NGO, anaweza akawa ni wakili mmoja, anaweza akawa ni daktari, anaweza akawa ni mkulima, anaweza akawa ni mwanahabari. Unaona? Anaweza akawa ni mwanamme, anaweza akawa ni mwanamke, anaweza akawa ni mfanyakazi wa NGO. Kwa kumbe nadhani hapo sasa unaona tofauti kati ya NGO na mtetezi wa haki za binadamu. Lakini sasa kwa mazingira ya Tanzania, watetezi wa haki za binadamu wanaonekana kama wao ni NGOs, taasisi au asasi za kiraia za utetezi wa haki za binadamu. Kumbe ni vitu viwili tofauti. Mtetezi wa haki za binadamu sio lazima awe asasi ya kiraia au NGO. Kuna baadhi ya nchi ambazo tayari, kwa mfano nchi ya Mali, nchi ya Ivory Coast, nchi ya Sierra Leone zimekwisha kupata sera lakini pia na sheria inayomtambua mtetezi wa haki za binadamu, lakini pia wengine wamesha kwenda extra mile kupata hata sheria inayomtambua mtetezi wa haki za binadamu. Kumtambua mtetezi wa haki za binadamu maana yake ni kumweka sasa kwenye rasmi, kwenye document au nakala za kiserikali kwa maana ya sera au sheria ambayo sasa itarahisisha ulinzi wa watetezi wa haki za binadamu. Itarahisisha ulinzi wa watetezi wa haki za binadamu. Maana yake ni kwamba ile document au ile nakala ya kuwatambua watetezi itakuwa inaweka haki pamoja na nani mwenye jukumu la kumlinda mtetezi wa haki za binadamu. Majukumu, haki za watetezi wa haki za binadamu, na inamuelezea mtetezi wa haki za binadamu ni nani, lakini pia ni nani mwenye jukumu la kumlinda mtetezi wa haki za binadamu. Tumeshuhudia na imeshatokea mara nyingi, mtetezi wa haki za binadamu anapopata shida, tuna taarifa na tunajua mwenzetu mwanahabari Azory Gwanda wa Kibiti alivyopotea kwa mazingira ya kutatanisha wakati anafanya kazi zake za utetezi, toa taarifa za mauaji yanayoendelea Kibiti na nini, lakini baadaye akawa amepotea ghafla. Vyombo husika au mamlaka husika ikalichukulia jambo la kupotea kwa Azory Gwanda ni kama jambo la kawaida tu. Tunashuhudia hata waziri mwenye dhamana wa mambo ya ndani akasema, nini kitu maalum zaidi kwa Azory Gwanda? Mbona kuna watu wengine wanapotea tu. Vyombo vya dola vinashughulika na Azory kama watu wengine. Lakini Azory Gwanda sio kama mtu mwingine. Azory Gwanda sio kama mtu mwingine. Azory Gwanda ni mtetezi wa haki za binadamu. Hauwezi ukamlinganisha Azory Gwanda na mwananchi wa kawaida anayeishi Kibiti.
Azory Gwanda alikwenda extra mile kuelezea hali ya uvunjifu wa haki za binadamu, mauaji na kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kule maeneo ya Kibiti. Kwa sasa yule ni mtetezi wa haki za binadamu. Tunapokuwa na nakala ambayo inamtambua mtetezi wa haki za binadamu ni nani, kuelezea haki zake, kuelezea nani mwenye jukumu la kumlinda mtetezi, masuala kama haya ya kukamatwa kwa watetezi, ya kupotea kwa watetezi, ya kufunguliwa kesi zisizo na msingi, wa kuonekana kama wao wanavuruga nchi, wanaleta fujo na nini, yote yataisha. Ndio maana tumekusanyika hapa baada za jitihada za mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kuona mifano mbalimbali ya nchi za ndani ya Afrika lakini nyingine za nje ya Afrika. Ndio umuhimu sasa wa kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kimataifa na kikanda. Mnapata kuona namna gani watetezi wa haki za binadamu wa maeneo mengine wanavyoishi au wanavolindwa au wanavyokuwa na nakala mbalimbali za kuwatetea pamoja na kuwekea ulinzi. Kwa kumbe kuna mikutano mbalimbali ya Tume ya Haki za Binadamu na watu ya Afrika, watetezi wamekuwa wakihudhuria sana. Kwa kumbe kupitia forum kama hizo tukaona ni muhimu na sisi hapa kwetu kama zilivyokuwa nchi nyingine kuanzisha mchakato wa kuja na nakala au document ambayo itawatambua rasmi na kuwalinda au kuwawekea ulinzi watetezi wa haki za binadamu. Kwa kumbe kuanzia mwaka jana mwezi wa 7, Mtandao wa Haki za Binadamu Tanzania umeshirikiana na wanachama nyie, hususan wale watetezi wa kanda, na waona wapo hapa baadhi ambao walikuwa wanashirikiana bega kwa bega na sekretariat ya mtandao kufanya survey au utafiti wa kuangalia mazingira ya watetezi wa haki za binadamu maeneo mbalimbali kwa takribani kanda kama 8 hivi za nchi nzima. Lakini baada ya hapo secretariat ikawa imekuja na ripoti ambayo baadaye tutaiwasilisha kwa ufupi sana. Dokumenti yenyewe inaitwa Sera ya Mfano ya Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania. Ni kwa nini inaitwa sera ya mfano? Kwa sababu sisi kama watetezi wa haki za binadamu au asasi za kiraia sio watunga sera. Sisi tunaweza tukafanya ushawishi wa kupatikana kwa sera. Tunaiweka sasa hapa sera yetu hii ya mfano ili mwisho wa siku itusaidie kama kifaa au nakala muhimu ya kufanya harakati za uchechemuzi kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu wanatambuliwa rasmi. Ukiangalia hakuna kwenye katiba, hakuna katiba wala sera wala sheria yoyote inayemtaja mtu anaita mtetezi wa haki za binadamu. Angalia, na tunatambulika na tunafanya kazi sana na serikali. Kila mwaka kwa mfano mwezi wa 4 tunakutana siku ya watetezi wa haki za binadamu. Tunakutana, nyie wote mnafahamu. Tunakuwa na watunga sera pale, tunakuwa na wadau muhimu, wadau wa maendeleo, watu wa serikalini. Hata mwaka huu tulikutana na watu wa serikalini, tulifanyia pale hapa chini, ukumbi huu hapa chini. Kwa kila mwaka tunafanya mikutano ya siku ya watetezi. Kwa tunatambulika kuwa tupo, lakini hatupo kwenye document. Lengo la kukutana hapa ni kuhakikisha tunaiangalia kwa umakini hii nakala ambayo ndiyo inaweza ikatusaidia katika kututambua kwetu katika document za kiserikali, lakini mwisho wa siku tukawa hata na sheria ambayo inalinda na kuwatambua watetezi wa haki za binadamu.